Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tunaweze kuwapakulia habari kuhusiana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye ni mmoja wa viongozi katika kundi la Linda Mwananchi kuweza kufanya kazi na Rigathi Gachagua ambaye ni mwenyekiti wa chama cha DCP. Na wengi wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale kuhusiana na Sifuna ataweza kufanya kazi na nani, Sifuna ataweza kuungana na kundi lipi wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe na pia uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na sawia na hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Na tunaona kwamba hali ya kisiasa nchini Kenya inazidi kushika chini, inazidi kupamba moto, inazidi kushika kasi sana. Na siasa tunaona kwamba inazidi kubadilika mchana na usiku na hata mpaka asubuhi. Na tunaona kwamba tuna makundi mengi ambayo yanazidi kutafuta uungwaji mkono. Kuna kundi ambalo linaongozwa na Rais William Samoei Ruto ambayo ni serikali, wacha niseme serikali, na pia kuna kundi ambalo linaongozwa na kinara wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua, na pia kuna kundi ambalo linaongozwa na viongozi kama vile kina Edwin Sifuna. Nazungumzia kundi la Linda Mwananchi. Kwa hivyo kundi la Rigathi Gachagua ni United Opposition. Pia kuna kina Kalonzo wako pale, kina Fred Matiang'i pia wako pale, kina Justin Muturi pia wako pale, kina Eugene Wamalwa wako pale. Lakini tunafahamu kwamba siasa za Kenya, wewe kuibuka mshindi lazima uweze kuwa na ile asilimia ya 50 plus 1 ndiposa uweze kutangazwa mshindi. Pasi na kufikisha asilimia ya 50 plus 1 inamaanisha kwamba tunaweza kuenda na ile rerun. Lazima tuweze kuwa na ile rerun ndio tuweze kupata mgombeaji ambaye atakuwa amefikisha 50 plus 1 katika ile safari ya kuwa rais wa nchi ya Kenya. Na kwa sasa the talk of the day, the talk of the town, the talk of the city and the talk of Kenyans is revolving around Edwin Watenya Sifuna ambaye ndio seneta wa kaunti ya Nairobi. Na tunaona kwamba Sifuna anazidi kung'aa, anazidi kupaa na kupepea kila uchao, na ukiangalia miezi michache iliyopita ama labda mwaka mmoja uliopita, hatungeweza fikiria ama hatungeweza kuimagine kwamba Sifuna atakuwa mahali ambapo yuko kwa sasa. Tunaona kwamba viongozi wengi wanazidi kuzungumza na wengi wanazidi kumpiga jeki Edwin Sifuna, wengi wanazidi kusimama naye na wengi wanazidi kumuunga mkono. Na hata tu kama si viongozi, utapata kwamba wananchi tayari wamekwisha mkubali Edwin Sifuna na wao wanamuunga mkono, manake wao ndio huamua, wao ndio hupiga kura. Kwa hivyo ukiwa unapata uungwaji mkono na wananchi, basi uko katika nafasi nzuri sana ya kuweza kupaa na kuweza kupepea. Lakini pia swali ni Sifuna ataweza kufanya kazi na nani? Sifuna ataweza kuungana na kundi lipi? Na Sifuna ataweza kuwania nyadhifa ipi ama wadhifa upi kwenye uchaguzi mkuu unaokuja? Utapata kwamba wengi wa Wakenya wamemsukuma Sifuna mbele, wameweza kumtanguliza na wamesema kwamba ni yeye tu anaweza kukomboa nchi hii, ni yeye tu anaweza kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Na unapata kwamba kwa nini Wakenya wanasema hivyo? Ukifuatilia track record ya Edwin Sifuna, ukifuatilia namna ambavyo amekuwa akisimama na wananchi, hakuna mahali popote ambapo ameenda kando na wananchi. Na nitaweza kusema labda ameiga zile character za the late Raila Amolo Odinga ambaye kila wakati many a times alionekana kukuwa side ya wananchi. Na wakati ambapo kitu kingefanyika, Raila wakati angetaka kufanya hata uamuzi fulani, angeweza kuenda kwa wananchi. Na ni the same thing ambayo Sifuna anazidi kuifanya, na ndio kwa maana wengi wanasema kwamba Edwin Watenya Sifuna ni mwanafunzi mzuri wa aliyekuwa Prime Minister na the late Raila Amolo Odinga, na wanasema kwamba yeye ndio ameweza kuiga kabisa Raila Amolo Odinga akiwa na Babu Owino ambaye ni MP Embakasi East Constituency katika kaunti ya Nairobi. Na kulingana na namna ambavyo mambo yako, kulingana na statistics, kulingana na hesabu, kulingana na kila kitu, kwa sababu nasema kwamba siasa it is all about interests na it is also about numbers. Kama hauna numbers then wewe hautaweza kutambulika ama hautaweza kumake any decision ama hautaweza kufanya uamuzi na hata kuweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro ama katika kitengo fulani. Na ndio kwa maana Edwin Sifuna wamekuwa wakizunguka na kundi la Linda Mwananchi wakiweza kutafuta uungwaji mkono katika sehemu tofauti tofauti za nchi hii yetu ya Kenya, ili ndiposa wanapoenda pale kwenye negotiating table, wanapoenda pale kwenye meza sasa ya kupanga sasa nani atakuwa president, nani atakuwa deputy president, nani atakuwa prime cabinet secretary, nani atakuwa speaker, lazima uweze kukua na numbers. Na kuna wengi wanasema kwamba ama kuna wadadisi wanasema kwamba Edwin Sifuna ataweza kufanya kazi na kinara wa chama cha DCP ambaye ni Rigathi Gachagua. Na kwa sababu gani watu wengi wanasema hivi? Ukiangalia katika kundi la United Opposition utapata kwamba tuko na Rigathi Gachagua, utapata kwamba tuko na Stephen Kalonzo Musyoka, utapata kwamba tuko na Eugene Wamalwa, utapata kwamba tuko na Justin Muturi na utapata kwamba tuko na Fred Matiang'i miongoni mwa viongozi wengine. Na katika kundi la Linda Mwananchi utapata kwamba tuko na viongozi kama Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino, Godfrey Osotsi, Richard Onyonka, George Natembeya na tuko na viongozi kama kina Kalasinga na wengine wengi. Lakini kwa kundi la Linda Mwananchi utapata kwamba yule mtu ambaye ametangulizwa mbele, ambaye huenda akapeperusha bendera ya Linda Mwananchi ni Edwin Sifuna. Lakini upande mwingine ule wa United Opposition hatujaweza kujua, kwa sababu hatujui kama itakuwa ni Rigathi Gachagua ama hatujui kama itakuwa ni mwanasiasa ambaye atatoka katika chama cha DCP. Nazungumzia kama si Rigathi Gachagua, labda kina Methu na wengine. Hatujui kama ni Kalonzo Musyoka, hatujui kama ni Matiang'i ama hatujui kama ni Eugene Wamalwa ama Muturi. Lakini hawa United Opposition wamekuwa wakisema kwamba lazima waweze kushirikiana wote, kwa sababu opposition ni groups mbili, kuna Linda Mwananchi na kuna United Opposition. Lazima waweze kukuja pamoja ndio waweze kushindana na William Samoei Ruto. Na kama watakuja pamoja, inamaanisha kwamba lazima waweze kutoa watu wawili, yule ambaye atakuwa flag bearer na yule ambaye atakuwa deputy wake. Lakini kulingana na hesabu namna ambavyo zinapigwa, either Sifuna afanye kazi na Rigathi Gachagua, Sifuna afanye kazi na Stephen Kalonzo Musyoka, Sifuna aweze kufanya kazi na Fred Okengo Matiang'i. Hivyo ndio hesabu zinachorwa. Lakini wengi wanasema kwamba basi tunaweza kuwa na, kama Sifuna atakuwa ni presidential aspirant, then inamaanisha kwamba deputy president ataweza kutoka Mount Kenya, na labda watu kama Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i waweze kuwekwa katika nyadhifa zingine, kwa sababu watu wanasema kwamba hiyo combination ndio inaweza kupeleka Kasongo ama William Samoei Ruto nyumbani. Watu wanamuita Kasongo. Na basi bila hiyo combination, wanasema any other combinations zinaweza kukua ni weak. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba Edwin Sifuna huenda akafanya kazi na Rigathi Gachagua, na si kwamba akifanya kazi na Rigathi Gachagua hatafanya kazi na Kalonzo. Yaani kile anajaribu kumaanisha ni kwamba either Sifuna akuwe presidential aspirant, then yule ambaye atakuwa deputy aspirant awe anatoka Mlima Kenya. Tuwe na block ya Mount Kenya na tuwe na block ya Western Kenya, alafu tukiongeza block ya Eastern na kule Kisii, basi waweze kuibuka na ushindi. Lakini swali ni je, unaona kwamba combination ya Mount Kenya na Western, tuwe na presidential na deputy wake kutoka zile sehemu, itaweza kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani? Wachilia maoni yako pale kwenye comment section. Nafahamika kama Director Dusey, na make sure umeweza kusubscribe.